Mnamo tarehe 8 mwezi huu kwenye muda wa saa 5:45 katika barabara ya Kenyatta eneo la Samaki pale kwenye roundabout ya Samaki, gari la polisi lenye namba TZ, I mean, lenye namba PT 3643 Toyota Land Cruiser pickup. Hii gari ilikuwa ikitokea mahakama ya wilaya ya hapa Nyamagana na ilikuwa imebeba mahabusu hatari ambao kama mliona ilikuwa zimeongozana gari mbili. Hiyo gari na nyingine ambayo ilikuwa inafuata nyuma, nao ni pickup ambayo ilikuwa na askari ambao walikuwa wanalinda wale mahabusu. Tunasema ni mahabusu hatari. Kwa hiyo ilipofika kwenye eneo hilo na ikiwa inakwenda na kuwasha king'ora ili gari zote ambazo zinakuja upande wao zinakwenda kule ziweze kupisha njia, na zingine tayari zilikuwa zimeshapisha barabara hiyo gari iweze kupita kwa haraka kutokana na wale mahabusu ambao kwenye hizo gari. Sasa eneo hilo baada ya kufika ikatokea gari namba T 230 BMP aina Toyota Vitz. Hii gari ikiwa inaendeshwa na mwanadada anayeitwa Happiness Florence, yeye ana miaka 26, ni mkazi wa Nyakato. Yeye aliingia ghafla barabarani na kukutana na hiyo gari, ndipo ikatokea hiyo ajali ya magari kugongana mawili na gari la polisi ikaenda pembeni zaidi ili wasiweze kukutana uso kwa uso, lakini iligonga kwa upande wa kulia sehemu ambapo alikuwa anaendesha yule dada kwa mbele. Lakini pamoja na hayo yule dereva yote alikuwa amejaribu kusaidia ili asiweze kugongana uso kwa uso, akaenda kuingia kwenye ile petrol station na kuleta madhara kwa magari yote mawili na vile vile kusababisha askari mmoja mwenye namba WP 4794 Koplo Sikitu kupata madhara kwenye mguu wa kushoto, maumivu, na mabusu mmoja ambaye naye alikuwa anasema kwenye mwili wake amepata maumivu, ambao tulipelekwa hospitali ya Sekou Toure, wamepata matibabu na kuruhusiwa. Kwa hiyo askari ameruhusiwa na yule mabusu naye ameruhusiwa, amepelekwa kwenye gereza la Butimba kuungana na wenzake. Yule dereva aliweza kukamatwa kwa sababu mazingira yale na vile ilikuwa anatutia mashaka, kwa sababu wale mabusu nao sio mabusu wa kawaida, ni hatari. Kwa hiyo tulie mashaka isije kawa labda kuna jambo lingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kumhoji tukijithibitisha kwamba ilikuwa ni ajali ya kawaida, then tuweze kuendelea na hatua hizo za makosa ya usalama barabarani.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.